Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa yote ambayo anazidi kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu kwa baraka, kwa uponyaji, kwa ushindi. Ni kuendelea tu kumtumainia Mungu. Ni kuendelea tu kumsadiki Mungu. Ni kuendelea tu kumsadiki nani? Mwenyezi Mungu. Unapomsadiki Mungu naye anazidi kutenda na anazidi kutenda kabisa kwa kiwango kikubwa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Esta sura ya pili, tazama kuanzia mstari wa 15 hadi 18. Wakati uliwadia wa Esta kwenda kwa mfalme. Huyo binti Abihaili, binamu ya Mordekai, na ambaye alilelewa na Mordekai, hakuomba chochote zaidi ya kile alichopangiwa na Hegai, towashi mwangalizi wa wanawake wa mfalme. Kila mtu aliyemwona Esta alipendezwa naye. Basi Esta alipelekwa ikulu kwa mfalme katika mwaka wa 7 wa utawala wa mfalme Ahasuero, mwezi wa 10 uitwao Tebethi. Mfalme alipendezwa zaidi na Esta kuliko alivyopendezwa na wanawake wengine wote. Alipendwa sana kuliko wasichana wengine. Basi mfalme akamvika taji ya kimalkia kichwani, akamfanya malkia badala ya Vashti. Kisha mfalme akaandaa karamu kubwa kwa heshima ya Esta. Akawaalika viongozi na watumishi wote wa serikali yake. Pia mfalme alitangaza msamaha wa kodi katika mikoa yote, akatoa zawadi nyingi kulingana na hadhi yake ya kifalme. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Esta alipendwa sana kuliko wasichana wengine. Esta alipendwa sana kuliko wasichana wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Favor. Kibali au kukubalika. Kibali chake Mwenyezi Mungu. Usicheze na a favored person. Mtu ambaye ako na kibali chake Mwenyezi Mungu, ako na favor yake Mwenyezi Mungu, favor humtetea, favor humuongoza. Favor ndio kila kitu katika maisha yake. Usicheze na mtu kama huyo, maana hiyo favor yake humtetea. Na mtu wa favor hahitaji chochote kuongezeka kwake ndio apate kitu, hapana. Na mtu wa favor, he or she does not struggle. Hang'ang'ani ama hang'ang'ani ndio apate, inamkujia tu.
Unapokuwa na favor ya Mungu, hata watu wanakupenda tu. Hata ukiwa mtu aina gani, watu wanakupenda tu. Na watakutendea yale ambayo umeomba, yale ambayo umeuliza ufanyiwe. Hakuna cha kung'ang'ana, kwa sababu uko na favor. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio siku ya leo tunataka tuombe hicho kibali kiwe juu ya maisha yetu, ili mahali popote unaenda kama mwana Padre Pio, unakubalika, unasaidika, unafanyiwa hata zaidi na yale ambayo ulitarajia kufanyiwa. Kibali. Ukikosa kibali, ndio maana tunaweza kuwa na everything ambayo inahitajika, lakini bado mtu atakuacha. Bado mtu unapokuwa na hicho kibali cha Mwenyezi Mungu, anakutetea tu na kufanyia kila kitu. Unapata ushindi kwa sababu uko na nini? Kibali. Kwenye somo letu leo, wanatafuta malkia. Wasichana waliowekwa hapo, wakiwekwa chini ya ulinzi, wanapewa chakula mzuri, wanapewa mafuta mazuri ya kujipaka, nini na nini za kujiongezea, ili baadaye mfalme aweze kupata malkia kutoka kwenye hilo kundi. Na kwenye hao wasichana, Esther alikuwa mmoja wao. Esther ambaye mjomba wake ni Mordekai, ambaye anamcha Mungu. Ambaye anamcha nani? Mungu. Alikuwa ashamlea nyumbani, yani ashamfundisha na kuweka ndani yake maadili ya kimungu, hofu ya Mungu.
Hofu ya Mungu, maadili ya kimungu, kumcha Mungu ndio malezi bora ambayo wazazi au walezi inafaa tuweze kuweka kwenye watoto wetu. Inafaa tuweze kuweka kwenye watoto wetu, familia zetu. Walipokuwa hapo walifanyiwa kila kitu. Ikafika muda wa kwenda kwenye mfalme ili mfalme aweze kuchagua ni yupi atakuwa malkia. Walianza kuenda mmoja mmoja, hasa ikawadia wakati wa Esther. Watu ambao wako na kibali hawaombi cha ziada zaidi, ni kawaida tu. Jinsi alivyo ndivyo alivyo, kwa sababu wako na favor. Na unapokuwa na favor haikuangi tu kwa mtu mmoja, ni kila mtu. Wanasema wow, huyu mtu ni mzuri, anapendeza, kila mtu. Hiyo ndio inakuwa nini? Favor. Kila mtu, kila mtu, kila mtu aliyemuona Esther alipendezwa naye. Favor. Ili hata huyo mtu mwingine ukimwambia fanya maamuzi, atafanya maamuzi mazuri juu yako, kwa sababu unapendeza kila mtu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi Esther akapelekwa ikulu kwa mfalme katika mwaka wa 7 wa utawala wa mfalme Ahasuero, mwezi wa 10 uitwao Tebethi. Mfalme alipendezwa zaidi na Esther kuliko alivyopendezwa na wanawake wengine wote. Alipendwa sana kuliko wasichana wengine. Favor. Favor. Tuombe favor ya Mungu, tuombe kibali ya Mungu iwe juu ya maisha yetu. Tunapokuwa na hicho kibali cha Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, utaona jinsi Mungu atakavyotupigania na kututetea katika maisha. Mwenyewe tu atakupigania, atanipigania, atatutetea. Mambo itakuwa inafunguka tu, hata watu wanashangaa ilikuwaje.
Ilikuwaje akapata hii? Watu tu wanashangaa, hawajui kwamba uko na favor yake Mwenyezi Mungu. Ndio maana narudia kusema usicheze na watu ambao wako na favor yake Mwenyezi Mungu. Favor yake Mwenyezi Mungu itawatetea na itawatetea kabisa. Favor ya Mungu itawatetea na kuwatetea kabisa katika maisha yao. Bila kupoteza muda, mfalme akamvika taji ya kimalikia kichwani, akamfanya malkia badala ya Vashti. Kwa sababu ya hiyo favor, sasa saizi Esther amefanywa kuwa nani? Malkia. Ofisi kubwa ameipata kirahisi tu hivyo. Neema ya kukubalika, neema ya kupendeka inafungua njia, inafungua njia. Tuombe hiyo neema katika maisha ya kila mmoja wetu. Tuombe hiyo neema katika maisha ya kila mmoja wetu, tukubalike, kibali cha Mungu kitufuate, mambo yatufungukie tu yenyewe, tusing'ang'ane ndio tupate. Kuna hii spirit ambayo watu wanang'ang'ana sana na unapata hata yenye unapata ni kidogo na umeweka bidii sana. Hapana, hatutaki hivyo, hatutaki hivyo. Esther amefanywa kuwa malkia. Sherehe kubwa imetengenezwa kwa ajili ya nani? Ya Esther. Ni kibali, ni favor, ni hicho kibali ndio kinafanya mambo yafunguke katika maisha yake, ni favor. Sherehe ndio imetengenezwa, viongozi wamealikwa na watumishi wote wa serikali wake wafike. Na pia nini imetangazwa? Msamaha wa kodi. Kwa sababu ya nani? Ya Esther. Ni kwa sababu yako hata watu wengine wanaenda kubarikiwa na kufunguliwa mambo yao. Ni kwa sababu yako watu wengine wanaenda kufanya nini? Kubarikiwa. Msamaha unatolewa. Uko favor. Ndio maana unasikia mtu anasema kwa sababu ya fulani nimekusamehe, kwa sababu ya fulani nimeachilia mambo yote, tuishi vizuri. Huyo fulani ako na favor, huyo fulani ako na kibali. Wana Padre Pio hata zawadi, akatoa zawadi nyingi kulingana na hadhi yake ya kifalme. Watu wakapata zawadi nyingi kwa sababu ya nani?
Ya huyu Esther. Inafaa mimi na wewe watu waweze kubarikiwa na kupewa zawadi kwa sababu yetu. Tunaguza maisha yao. Watu waweze kupewa zawadi kwa sababu yangu na wewe. Sio tu watu waweze kuumizwa kwa sababu yetu, hapana. Watu ambao wako na favor huleta baraka mahali ambapo wanaishi, hufanya watu wabarikiwe, hufanya watu wakubalike, hufanya watu wasonge mbele vizuri na maisha yao ya kila siku. Kibali. Jamani, wana Padre Pio, tuombee kibali. Kibali kitafungua mambo. Tuombe kibali ya Mungu, cha Mungu kiwe juu ya maisha yetu. Na kuna watu wengi kwa Biblia ambao kweli walikuwa na favor. Mama Bikira Maria, wakina Yosefu, yule Yosefu aliyeuzwa, Yosefu baba wa Yesu, wakina Danieli, wakina Suzana. Kuna watu wengi ambao walikuwa na favor ya Mungu, wakina Eliya. Ni hiyo favor ya Mungu ikawasaidia, ikawaokoa, mambo yakaenda vizuri, ikawaheshimisha. Hii ndio mambo inatakana tuombee katika maisha yetu. Tukiombee hilo, njia zitafunguka, ushindi utapatikana, na miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu itazidi kuonekana juu ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo tuombe siku ya leo, omba favor kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa somo ambalo umetupa siku ya leo, na kwa yote ambayo umetenda na unazidi kutenda katika maisha yetu. Mungu, wewe ambaye unapeana kibali, naomba ukatupe kibali katika maisha yetu. Ukatupe kibali katika maisha ya kila mmoja wetu. Kibali ambacho kitatufungulia njia, kibali ambacho kitatuletea utakaso, kibali ambacho kitaleta tukavikwe taji, kibali ambacho kitaleta watu wapate msamaha, watu wapewe zawadi, watu wabarikiwe kutokana na maisha yetu. Mungu, tunaomba favor yako, favor ambayo itatukutanisha na watu wazuri, favor ambayo itatukutanisha kabisa na watu wazuri katika maisha yetu. Tembea damu takatifu Yesu Kristo, tembea ukituokoa na kututetea na kutubariki. Njia zifunguke, tupate ushindi. Tunaomba favor mahali pa kazi, tunaomba favor katika familia zetu, tunaomba favor katika huduma ambazo tunafanya, tunaomba favor katika miradi zetu, tunaomba favor ya Mungu katika mambo mengi ambayo tunafanya.
Njia ziendelee kufunguka. Njia ziendelee kufunguka. Tupate ushindi na tupate na mema mengi kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Mungu atende na atende kabisa katika maisha ya kila mmoja wetu, na tufanye tukubalike na tupate ile favor ambayo tunahitaji kwenye huduma, tunahitaji katika maisha yetu ya kila siku. Mungu kutana pia na mahitaji ya kila mmoja wetu. Wana Padre Pio, tuko na mambo mengi ambayo tunaombea. Mungu kajibu maombi yetu, usituache tuhangaike, usituache tuteseke, usituache tuumie kwa vyovyote vile. Damu yako takatifu ikatutetee na kutupigania katika maisha. Damu yako takatifu ikatupe ile favor ambayo tunaomba kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Mungu atende na atende kabisa katika maisha yetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea tu kutuombea, usituache. Tuombee favor kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria na pia zidi kutuombea. Tuombee kwa mwanao Yesu Kristo tupate favor ambayo tunahitaji katika maisha yetu ya kila siku. Damu takatifu Yesu Kristo izidi kunena mema juu ya maisha yetu. Napenda kuwabariki, naomba baraka ya Mungu ikawatetee na kuwafungulia njia na kuwapa favor katika maisha yenu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana kwa kusikiliza somo. Mungu aendelee kuwabariki. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.